Ninaumia pale ulipondoka baby. Mawazo yanitesa.
Wacha nikujuze ili wajuze wenzako ambao walikuwa hawajui. Asante kwa ambao tunakuga mimi na wewe kwenye WW kwenye TV online. Siku leo niko na msanii ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya music hapa nyumbani BRK. Niite Ismail Benjamin. Isikia kwenye kamera Wilson. Eh bwana, anapiga vitu sana. Anaitwa nani? Dogo Olake, kijana machachari sana, mdogo. Eh bwana, machachari kwenye kwa kuongea na kwa kuimba. Inakuwaje Olake?
Okay, fresh sana.
Eh bwana, nimeona umependeza bwana.
Okay.
Bwana, leo siku ya wapenda nao.
Leo? Sio siku ya wapenda nao.
Sasa mbona unavaa hizo nguo za wapenda nao?
Unajua kwa siku ya leo nimeona tu nitoke hivyo kwanza, sababu unajua hiyo ndio hivyo tu.
Dogo Lake, ni kitu gani ambacho unachokipenda sana ukiwa kwenye mziki?
Kwenye muziki? Mimi napenda sana zaidi sana nani nyimbo za mapenzi zaidi sana. Kwa sababu unajua katika mapenzi nimeshapata nini?
Ndio.
Maana vitu vingi sana ambavyo vinanifikia katika mapenzi. Ndio maana nafikia kupiga ngoma za mapenzi sana.
Na ni kwa nini unakuwa ni msanii ambaye unapopiga ngoma za mapenzi huwa unapenda kulia? Wewe ni msanii ambaye unasalitiwa sana.
Nitazongea kweli kwa sasa hivi kweli. Huwa natafutiwa sana katika mapenzi kwa sababu kuna binti fulani, mabinti wengi nafuata wananikataa vile vile.
Hivi ushagawahi kujiuliza ni kwa nini unaitwa Dogo Lake?
Okay, nishakujiuliza hivyo. Kama naitwa Dogo Lake, unajua mimi nimeanza muziki nikiwa na miaka ngapi? Miaka 13 hivi.
Kweli.
Nilikuwa ningali darasa la 4 la kitoto hadi kwa sasa hivi ngana pambana. Kwanza naitwa Dogo Lake, Dogo Lake hadi kwa sasa hivi naitwa Dogo Lake, lakini kwa sasa hivi ukitaka kuniita niite tu Olake the Boy, najua hujakosea.
Olake the boy.
In the boy.
Olake, ni ngoma gani ambayo ushawahi kuipiga mwisho wa siku wewe mwenyewe ukaanza kuishabikia?
Nisamee.
Nisamee. Ngoma hiyo umeipigia wapi?
Nimefanzia Burundi.
Kuna ngoma ambayo kuna video yako ambayo umeipiga tukakuwa tunamuona msanii fulani hivi, sitaki kumtaja jina, alionekana kwenye ile video. Vipi, umeenda kumforce ili aonekane kwenye ile video?
Okay, nitaweza ongea kuwa ule msanii ambaye alionekana katika ile video yangu, mimi naye kwa tuko peace.
Kweli.
Okay. Yeye yuko tumcheza ongea kama vile kaka yangu hivi.
Ni brother yako.
Na brother zangu sana tu. Sasa wakati tumefanya shooting tulikuwa naye pale. Akanisindikiza vitu vingi sana, akanisaidia katika ile video na alichangia, tutaweza ongea. Alichangia tuseme ku nani make up ya vingine vingine vile.
Yapo Dogo Lake, swala la wewe kutokana na swala la wewe kuacha mziki na ukawa unafanya kitu ambacho kidogo hakipo sawa, hususa ufundi wa simu. Ndugu yangu, hii inakaa vizuri, inakuwaje?
Okay, nitaweza ongea kuwa kama nafanya ufundi wa simu ndio kazi yangu mimi, kwa sababu kuna kazi ya kuimba na kazi pia siwezi imba kabla nani sina nyingine kazi ya kunisaidia kupata kidogo ili kupata msosi.
Vipi, una meneja?
Management, mimi kuna management.
Nilikuwa unafanya hizi kazi vipi? Ulipi kwenye watu ambao wanakusupport sasa, ambao wanawaita meneja?
Okay. Fresh sana, nitaweza ongea kama kulipwa nalipwa kwa mwezi. Napata hela kwa mwezi, alafu baada ya hiyo sijafikia mwezi wenyewe tariki nani 29 hiyo tu wakati nitakuwa nafanya kazi gani? Bwana nifanye tu kwa nani usiku napata tangu 200 500 naweka mfukoni, nauza hata megabyte hivi na chat.
Ni show gani ambao uliendaga wakakutoa kwenye stage?
Mimi sijawahi kabisa. Sijawahi. Hajanifikia.
Dogo Lako, ni show ngapi ushagawahi kuzifanya we mwenyewe kwa ubinafsi bila kusapotiwa na mtu yoyote?
Mimi mwenyewe nitaongea kuwa sijawahi kufanya show yangu mimi binafsi, ila tushawahi kufanya mimi na Mr. Junior.
Yeah.
Okay, tukachangia pesa tukafanya show.
Ni sehemu gani ambayo ushakafika ukaona ni sehemu kubwa sana ambayo hujawahi kufika tangu uanze muziki?
Mimi?
Yeah.
Okay, nitaongea ni Tanzania.
Tanzania. Dogo Lake, wanasema kuwa shikata ni kitu ambacho kinaongeza akili. Vipi? Unakubaliana na jambo?
Mimi bado sijakubaliana na kwa sababu sijawahi kupima.
Hujawahi kushika shikata? Mwanangu, inashikwaje kwanza?
Sijui.
Kweli. Haya, poa, sio mbaya sana. Dogo Lake, ni ngoma gani ambayo sasa hivi unaiandaa kwa ajili ya mashabiki wako?
Okay, na ngoma mpya ambayo inaitwa Kando.
Kando.
Zangu sia na mawazo zipo kwako, vitendo bila vikwazo ulinionesha, walioniumiza misijali baby, mimi nakomana wewe.
Basi. Dogo Lake, ni msanii gani ambao unamfunika kwa kuimba wimbo?
Hapa nyumbani BRK, yeah.
Hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Nafunika bovya.
Na mfuniko. Unamfunika Bovya?
Eh, okay.
Kweli? Una uhakika?
Una uhakika kabisa.
Bovya chief ule, chief wa African Swagger ujue. Unamfunika?
Okay, sanaimba. Ni chifu kweli lakini anaimba.
Haya, poa sana. Dogo lake, kuna kitu ambacho kime trend kwenye mtandao wa kijamii kuwa dogo lake sasa hivi yuko tayari kuhama makazi na kukaa nyingine sehemu. Lakini hatujui sehemu ambayo anataka kuhamia sasa hivi.
Okay, nitaweza kia kuwa relax, tuseme tu kimya kimya kwa sababu sijui kama nitaweza ongea kwa sababu hatujatimia, lakini itafikia na watajua.
Itafikia ukabadili mahali ya kukaa ukaenda kaa nyingine sehemu.
Okay.
Dogo lake ni kijana ambaye muda wote tunakuwa tunamuona kwenye pamba. Hivi huoni kama utaroga baba?
Hakuna hivyo. Hawaniwezi.
Kweli. Swala misajibu kutoka BRK na kuenda Tanzania DSM. Vipi? Umelichukua ile jambo? Naona kama vijana mnashindwa kumiliki ukumbi.
Mimi nitaweza ongea kuwa kwa nimeshukuru sana kuona amekumbuka tu akaenda Tanzania kwa sababu inaonyesha muziki hapa kwetu nyumbani unasonga.
Kweli.
Unasikia? Na yeye kwenda vile kweli nitaweza ongea kuwa muziki wa kwetu nyumbani pia umeshuka, lakini tunakazana, tunapambana ili tupandishe, tufike
Kwa msanii ambao unamkubali hapa nyumbani BRK ni?
hapa nyumbani kwetu. Ngoja kubali nani Safabi.
Unamkubali anafanya kazi gani ambayo wewe inakuwa na confidence sana?
Okay, mimi nitaweza ongea kuwa yeye ni Ipape anachana, na kwa kuchana wake kabisa nitaweza ongea kama vile anachana zaidi sana kupita hata watu wengine na nini. Ipape hapa kwetu nyumbani, yeye anajitahidi sana, anafanya kazi nzuri sana.
Ni mwanadada gani hapa nyumbani BRK ushaka tamani uwe naye kwenye mahusiano mapenzi, mfanya muziki?
Mfanya muziki.
Yeah.
Mfanya muziki huwa anatamani na nani Jeti.
Jeti. Kwa nini unampenda Jeti? Mke wa mtu yule bwana.
Mke wa mtu.
Yeah.
Okay.
Kwa nini unampenda?
Ni mwanamuziki. Na kama unaniuliza mwanadada gani katika wanamuziki wa hapa, mimi natamani Jeti hasa.
Unamtamani Jeti siku moja uwe naye kwenye mahusiano ya mapenzi. Fizi Empire sasa hivi iko kimya. Wewe unahisi ni kwa nini?
Fizi Empire.
Yeah.
Kama Fizi Empire iko chini na iko kimya kwa sababu hawana master. Hawana master. Master wao wako na master lakini hawafanyi kazi. Hadi kwa sasa wanashuka, wako down.
Vipi? Ikitokea nafasi wa saini dogo lake kwenye Fizi Empire, upo tayari kwenda?
Mimi kama kuna mshiko kabisa nitaweza kwenda. Kama kuna pesa tunafanya kazi kwa sababu natafuta pesa kimuziki.
Kama kuna mshi. Kweli. Haya, poa sana. Mpaka hapa sina budi ya kuja kufika mwisho kwenye kipindi. Asante kwa ambao tulikuwa na wewe muda ambao umejipatia kwa ajili ya kufuatilia kipindi hichi. Nilikuwa na dogo lake kijana machachari sana ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya music hapa nyumbani BRK Fizi. Ebane, usikose kusubscribe kwenye account yetu, andika Double Double TV Online, utakuja kukosea sana. Niite Ismail Benjamin Iskam. Malizia mwisho kwenye kamera alikuwa ni Wilson. Ebane, unazingua. Cool.
Ninaumia pale ulipondoka baby, Mawazo yanitesa mimi hadi sasa misilali, uwe na moyo wa subira kwangu, kwani sote wanadamu. Nitakuimbia kila siku I love you, I love you my sweetie, rejea nyumbani.
Ninaumia pale ulipondoka baby. Mawazo yani.